Karibu mtazamaji, jina langu ni Aisha Mwajumla. Ikiwa leo ni siku ya tatu tangu kupasuka kwa shimo katika mtaa wa Barsheba Kisauni na kusababisha kifo cha Mwanahamisi Ali, msichana mwenye umri wa miaka 4, bado shimo hilo liko wazi na limewafanya wakazi wa hapo kuzidi kuwa na wasiwasi. Mwanahabari wetu Khadija Mwinyi alitembelea familia ya mwathiriwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Bado huzuni na majonzi yametanda katika nyuso za familia ya Mwanahamisi Ali siku tatu tu baada ya kumzika mpendwa wao aliyeanguka ndani ya shimo siku ya Jumamosi na kupelekea kifo chake, huku mwingine akinusurika kifo. Nilizungumza na mamake marehemu kwa jina Mwatime Suleiman ambaye amesema alishuhudia mwanawe pamoja na mwenzake wakididimia ndani ya shimo hilo.
Sasa nenda nguo na wao wakainuka. Walipoinuka nikapita. Mimi nikatangulia. Nilipotangulia nikiangalia hivi nyuma nikaona wao waje. Ah, na sisi tutakufuata. Nikamwambia mwenda wapi? Mwenda wapi na nyinyi mnjitosa kama hivyo? Rudini. Mimi naletani kama ningejua ningewaambia watoto twendeni. Ile kuambia rudi, ile nageuka hivi naiona ile ardhi ya kama kuna kitu cha tokota tokota hivi. Ile kutokota tokota ardhi imefunguka hivi. Mwanangu wengi apiga kelele mama, mama, na mimi napiga kelele mama. Kuingia na dongo nalo likamfuatia. Kumfuatia dongo jingine likamfuatia, kumfuatia na yeye huyu naye yule mshtuko akakimbia na yeye ndo akatumbukia.
Baada ya kuchukua hatua, tukaenda polisi kuandikisha, tukachukua OB na kuturuhusu kuja kumstiri hospitali. Ndio sasa tukaamua tu tumstiri kabisa, tuyamalize mambo.
Naye mama wa mtaa Barsheba, Mama Somoe, amesema mwenye nyumba ambaye shimo lake liko karibu na nyumba yake amekana kuhusika na uchimbaji wa shimo hilo.
Sasa jana walikuja daktari wa kaunti akapeana notice kwa yule ambaye ni agent wa hii nyumba, ndio ansaviwa. Kuna mama ambaye yuaishi hapa kwenye hii nyumba ampewa akamserve.
Nyanyake marehemu kwa jina Mwanahamisi Juma ameiomba serikali ya kaunti ya Mombasa kufanya kila wawezalo shimo hilo lizibwe kwa sababu linazidi kuporomoka na huenda likaleta maafa mengine.
Siku ya Jumatatu gari zitakuja na mchanga zitakuja kukuzibia hili shimo, lakini kila kukicha shimo la poromoka, kila kukicha shimo la poromoka. Na mpaka dakika hii Rashidi sijamuona kuniletea mchanga kuja kunizibia shimo, na mimi nina watoto na wajukuu na wana hapa nyumbani. Na mpaka dakika hii bado nikali nikiendelea na msiba wangu, maanake nikaliko na msiba, kila nikiliangalia shimo akili yangu haijafanya kazi.
Mamake Victoria Ali amesikitishwa sana na mkasa huo licha ya kwamba mwanawe alinusurika kifo.
Nilikuwa nimeenda kibaruani na mwacha huyu na hawa watoto. Siku hiyo alikuwa yuwatoka, lakini nikamuuliza akasema mimi nafua hapa. Mimi nikamwambia basi mimi naenda kule Blue Bench watoto hao. Tukaenda, nilikuwa naanza kufua, nimefika katikati ndo nasikia mtu yuaja na kulia na kelele akiniita, lakini hata alikuwa sijui ni nani. Ndo akifika mlangoni ananiambia basi watoto wameingia kwenye shimo. Na mimi ndo tukatoka mbio tukaja na kulia sote hapa, tukija tunaambiwa basi mtoto wako ametolewa.
Ni katika shimo hili ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 4 kwa jina Mwanahamisi Ali alipopoteza maisha yake. La kusikitisha zaidi ni pale wazazi wake waliposhuhudia binti yao akididimia ndani ya shimo hili. Kilichobakia ndani ya nyoyo yao ni huzuni na majonzi kwa kumpoteza binti yao. Nikiripotia Pwani TV, habari za Mwambao, naitwa Khadija Mwinyi.